Na masomo ya Qur'ani wawafahamishe walimu. Walimu wa Qur'ani mnapenda kudukuana vichwani, kama mpo acheni. Sheria inakataza, kichwa sio sehemu ya kuchezea. Ujumbe huu unasema ufike, walimu wenye kusomesha Qur'ani, acheni kukomoa watoto wa watu vichwa, kwenye kukomoa kichwani, kuwapa ubovu. Ndio maana watoto leo kila wakati binti yako anakaa anakuja, fulani niletee maji ya kunywa, sikia mama, kichwa kinaniuma sana. Leo watoto hamna uvumilivu wa kupita tu, mkitoka shuleni ukifika nyumbani kichwa mpaka unywe paracetamol. Na kama mnakomolewa sana kichwani, nenda kawaambieni wazazi wenu, sheria inawakataza, acheni kutukomoa komoa kichwani. Nendeni mkawaambie, ni mafunzo ya dini yanakataza. Kichwani sio sehemu ya kuchezea, kichwa ni sehemu ya kumsujudia Allah, kichwa ni sehemu ya kuhifadhi Qur'ani. Ndio maana ukipanda moto nakwambia panda kaski, usije ukapanda uvae vaa. Nimekasirika, ndio maana naweza kuchanganya maneno.